Unajiunga nasi, karibu kwenye kipindi zaidi ya kipindi Dimbwi la Lugha, kipindi ambacho kinakujia ndani ya Extramile Media. Na tunasemaje? Ni mwanzo wa mwanzo tu, yani mwanzo wa mkoko kualika maua. Na waambiwa shibe unaangalia ukubwa wa sinia.
Na kweli sinia lipo, kwani tumekuletea mengi ili tukaweze kukuelezea, kwani lengo letu ni kukuletea yote kikamilifu ili kukuletea raha, furaha na buraha. Na katika kuanzisha kipindi chetu tunaweza kuanza na kitengo cha msasa wa sasa, ambapo tunaweza kuyalainisha maneno na misemo yanayoibuka wiki hii. Jina langu ni Mwanahamisi Ibrahim.
Na hata tunapoangazia maswala au misemo na maneno yanayoibuka, bila shaka kazi ya wanahabari pia ni kukujuza tu yanayojiri, na ndio sababu tutakuwa tunazamia katika kitengo cha uchambuzi wa magazeti, ambapo tutakuwa tunaangalia mambo yanayojiri katika taifa la Kenya na hata kimataifa. Na pia tupo ndani ya mjengo, tupo na mwalimu atakayeweza kufanikisha haya yote kwa kuweza kudadavua haswa maswala katika lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Jackson Simadoi, karibu mwalimu.
Shukran, na tutakuwa tunatadavua na kuweza kuweka wazi kila neno na kila sentensi, na lugha ya Kiswahili itapendeza na kuwa nzuri, na mwishoni nitawapambia kwa shairi zuri kweli.
Shukran sana Mwalimu Mufti Godbiro, mie ni Kaberenge Brian, na moja kwa moja basi tujitose katika kipindi cha kwanza, kitengo cha kwanza, msasa wa sasa. Kuna hili neno ambalo tumeliona likitumika sana, limetumika sana na yule ambaye ni naibu rais wa taifa la Kenya, Profesa Kithure Kindiki. Amelitumia sana hili neno, neno noma. Tumeliona sana hili neno akilitumia katika safari zake za kisiasa. Hebu tazama hii video.
Eh? Eh? Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire.
Na kama ulivyotizama video hiyo ni kwamba neno noma limetumika sana haswa katika muktadha wa siasa, na kulingana na wanasiasa, kama tulivyotazama video hiyo ya Profesa Kithure Kindiki ambaye pia ni naibu wa rais, anamaanisha kuwa utapata wakati mwingi anasema noma si noma, yaani kumaanisha ukali wa mtu, ubabe wa mtu katika kisiasa. Utapata kwamba anamsifia mwanasiasa fulani pengine kwa utendakazi bora au uongozi bora. Na pia neno hili la noma limetumika na Mheshimiwa Joho. Utapata ya kwamba anasema kama noma noma, yaani kama noma noma, kumaanisha kama mbaya mbaya. Katika muktadha wa kisiasa ni hiyo, inamaanisha kwamba mtu mkali, mtu bingwa, na pia inamaanisha kwamba kama ni mbaya mbaya, ndio hivyo.
Kweli kabisa, maana tukiangalia pia katika mitandao tunaona hiyo neno noma, yani imeonyesha hivyo venye wanasiasa wameweza kulitumia. Lakini tukirudi katika uhalisia tunasema kwamba hili neno noma inamaanisha donda ndugu. Donda ndugu ni lipi? Donda ndugu ni lile kidonda ambacho yani kimekaa kwa muda mrefu lakini hakionyeshi uhalisia wala hata dalili kidogo tu ya kuweza kupona. Lakini tena tukirudi huku tukianza kuangalia kwa makini tunaambiwa kwamba hili neno noma liko na maana zaidi ya moja. Lakini tuko na mwalimu studioni. Sijui mwalimu wetu Mufti ungeweza kutuelezea vile maana tofauti tofauti hizo za neno noma.
Ewa, hili neno noma ni kitawe, ina maana zaidi ya moja na ni neno ambalo linatumika sana. Kwa hiyo kuongezea katika kapu la Mwanahamisi kwamba ni neno linalomaanisha donda. Pia vile vile neno noma ni kipande ambacho kinatumika haswa haswa katika afisi mbalimbali ama kazini, kuwapa wafanyikazi zile tegi za kuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa kazini, kuonyesha ile ithibati ya kwamba mtu amekuwa kazini.
Safi sana Mwalimu Mufti Godbilo. Basi tukiacha neno la neno noma, kuna hiki kitendo ambacho tumekiona akikifanya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kitendo fulani ambacho yeye anajishusha hadhi, anajishusha kidogo, anajitosa vijijini na mashinani kutafuta kura kwa watu ambao tunaweza tukasema ni watu wa tabaka la chini. Tumemwona akifanya hivyo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Hebu tazama hii video mwanzo.
Thengio muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Tukitizama hilo tendo la Mheshimiwa Rigathi Gachagua Kurudi katika kwa wananchi, yani kutagusana na wananchi wa kawaida, kuzunguka pale chini, so kwamba anajishusha hadhi bali anatafuta. Na katika Kiswahili twasema atafutaye hachoki, hajachoka bado yuatafuta, na ndio sababu twasema ya kwamba hilo ni tendo la kutafuta. Hilo kujishusha chini, hivyo kutafuta kura chini, huko ni kujitafuta kwa kutagusana na wananchi wa kawaida.
Ni kweli kabisa, maana huwa tunasema ya kwamba ukiwa na ile ari ya kutaka kupata jambo ama kufikia malengo fulani, ni lazima uweze kujitafuta kufikia yale malengo. Lakini tukiangalia hili jambo lote kwa ujumla, tunaweza kulifananisha na huu msemo ambao wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Maana kama mimi binafsi nataka kufikia mahali fulani ama nataka kufikia jambo fulani, lazima nikaweze kuchutama ili nikaweze kufikia kile kitu ambacho mimi mwenyewe nakitaka, yani kufikia. Sijui mwalimu wetu Mufti ungeweza kuzidisha nini katika hilo?
Na unavyosema kuhusiana na kule kuinama ama kuchutama, unanikumbusha rafiki yangu wa kitambo sana, alikuwa na tumbo kubwa kama kiriba na ikambidi ainame kutoa kitu ambacho kilikuwa kwenye mvungu wa kitanda na ikawa shida sana. Kwa hiyo ni Rigathi Gachagua huyu ambaye anaingia na kutafuta kwa udi na ambar, udi na uvumba kura bwana. Kwa unaambiwa siku zote bwana, mchumia juani mwishowe atakuja akala kwenye kivuli. Hatuwezi tukajua wino wa Mwenyezi Mungu hauwezi ukakosa, na mambo ndo kama hayo. Kila mtu anajituma na iwapo atapata ama akose ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anatafuta na anasaka kwa udi na ambar.
Kweli kabisa, nafikia nami moja kwa moja, kwani watuambiwa kwamba cha jasho kweli ni kitamu. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, tulifunge pazia hilo la msasa wa sasa na tujitose katika uchambuzi wa magazeti.
Naam, karibu katika magazeti yetu ambayo tutaangazia magazeti ya Taifa Leo, gazeti la Nation, la Daily Nation pamoja na gazeti la The Standard. Na hapa tutaangazia tu masuala ambayo yamezungumziwa sana kwa muda wa hivi majuzi, siku za hivi karibuni. Nazungumzia leo, jana na wiki nzima, ambapo tuangalia masuala makuu ambayo yamezungumziwa ni kwamba ni chaguzi ndogo ambazo zinaendelea, chaguzi ndogo ambazo zitafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu katika maeneo bunge ya Malava, maeneo bunge ya Magarini, maeneo bunge ya Mbeere Kaskazini na maeneo mengine ndogo ndogo katika chaguzi hizo. Na pia kando na hayo, swala lingine ambalo linaibuka katika magazeti yetu ni hotuba ya rais ambayo ilifanyika wiki hii. Shukran.
Mpenzi msikilizaji, kabla hatujaweza kulikunja jamvi ama jukwaa la siku hii ya leo, tungependa kukuletea utamu ule ambao tumekuahidi tukianza jukwaa hili la leo, ambapo tutakuletea mambo matamu matamu kupitia mwalimu wetu. Sijui mwalimu wetu kama unaweza kutupakulia.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikun. Kwa bahati nzuri naitwa Mwalimu Mufti, na leo hii mkononi nina shairi lenye mada yamegawanywa zamani, kila mmoja na lake. Kwa hiyo huenda yeyote ambaye anawania kiti chochote katika chaguzi mbalimbali, kila mmoja na lake. Sikiza shairi. Lumbwe mdudu wa shani, kila rangi ugeuka, wasasi wa mbioni, kumshika usumbuka. Yuateta mbio za mbuni, angapewa angetosheka. Yamegawanywa zamani, kila mmoja na lake. Simba alipewa nguvu za watu 40, na papo hali ya wivu sipewi mbawa kwa nini? Nidandie nchi kavu, hewani na baharini. Yamegawanywa zamani, kila mmoja na lake. Yamegawanywa zamani, kila mmoja na lake. Shukran jidan.
Shukran sana Mwalimu Mufti Godbido na wanahabari wenza hawa Jackson Simadoi na Mwanahamisi Ibrahim. Tumekuwa hapa mpenzi mtazamaji kukamilisha hili lote, na bila shaka waambiwa kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho wake, na huu ni mwanzo tu, kwani hata ule mbuyu unaoona ulianza kama mche. Shukran jazila. Hili ni Dimbwi la Lugha.